Naitwa Vumilia Damu Keagi. Karibuni jamani, Mama Lishe Minazi Mirefu. Karibuni tufanye biashara kama hivyo mnavyotuona. Karibuni sana.
Anza kujitambulisha.
Jamani wakina dada wenzangu, kazi ya mantilie ina faida yake na ina hasara yake. Uko serious na kutafuta hela, hakuna kinachoshindikana. Nimeanza kazi ya mantilie tangia na miaka 15, nikiwa ni mfanyakazi wa mtu hadi sasa hivi na ofisi yangu. Namiliki wasichana wawili, nalipa mshahara, kikikosekana najua mimi bosi, nikipata najua mimi bosi. Ninachowaomba wakina dada wenzangu, tutafuteni pesa, tuacheni uvivu kukaa nyumbani, kutegemea mwanaume. Wanaume wenyewe nao sasa hivi wanatafuta wanawake wenye hela zao ili wawasaidie. Nawaomba wakina dada wenzangu, tutafuteni hela, tufanyeni biashara, tujitoe. Fursa sasa hivi ziko nyingi. Mama anatoa hela za mikopo, zile hela za mikopo tuzitendeeni haki, tutafuteni biashara. Mwanzo tunaweza kuwa mgumu, lakini baadaye ukishazoeleka biashara zipo, sio hadi uletee nyumbani. Imetokea taarifa za kwenu mara moja, unashindwa kwenda, msubiri mume wangu, naomba basi hela, mume naye hana hela, unahangaika tena uende ukakope uende nyumbani. Lakini ukiwa na biashara yako unaweza kwenda duka lolote, bwana azima 50,000, unaenda una play kule matatizo, unarudi unarudisha kidogo kidogo. Nawaomba kina dada, tutafuteni hela, tufanyeni biashara. Kama mimi najichukulia mfano, mwanzo nilikuwa naona kama nanyanyasika, lakini hatimaye sasa hivi nina ofisi yangu, nafanya kazi mimi mwenyewe, najisikia raha. Hata nikiumwa nanyanyuka hivyo hivyo, kwa sababu najua pale naenda napata, na nina mume na nina watoto na ninawasomesha na nina wadogo zangu wananisomesha na nitegemea mimi. Nawaomba akina dada, fanyeni biashara, ila ukijirahisisha mwenyewe hauko serious, ndio inasemekana hivyo. Lakini ukiwa serious na maisha yako na biashara yako, unaweza wote na unaweza kuwa control na unaweza, yani ukijirahisisha mwenyewe kwamba mwili wangu wa kushikwa shikwa, basi kila mteja atakuja pale atakushika. Lakini kama utasema jamani, hapa tuko kwenye kazi, hakuna mtu atakayekuja kukushika, hakuna mtu atakayekuja kukuchezea, umeelewa? Na hakuna mtu akaja huko from nowhere akaja eti akakuvaa mwilini. Hapana, ukiona hivyo na mazoea naye huyo. Hivi from nowhere kama yeye kaka mtangazaji, huyo mimi unishike tu mwilini, sikujui unijui.
Ya, haiwezekani.
Inakuwaje? Inawezekana? Ukiona anakuja kuvaa mwilini, ujue sio umezoeana naye, ndio tabia yenu ambayo mshafanyaje?
Sio rahisi.
Mshajizoesha. Hii tabia hakuna na hakuna kitu kama hicho. Yaani jinsi wenyewe utakavyokaa na wateja wengi wanaume, wateja wanawake ni wachache sana. Sehemu zote wateja wengi tulikuwa nao ni wanaume. Sasa kila mwanaume aje akushika, unakuwa ni nani? Hata biashara yako unaiharibu. Kitu hicho hakuna. Mimi napinga. Yaani hata kama kuna kuwa na ndoto au mfadhili aje akiniambia nataka nikusaidie nikufanyie biashara gani, nitaambia tu nitafutie sehemu nzuri yenye frame, ni biashara yangu itakuwa ni hii mama ntilie.
Mama.
Ila pale kwenye frame labda itazidi, nitakuwa na mafriji ya soda. Yaani sidhani kama nitafikiria kufanya kazi nyingine zaidi hiyo hiyo. Mimi naisa nitaingia nayo kaburini, kwa sababu najua faida yake, najua nikipika kiasi gani napata kiasi gani. Najua hata nikipika kilo 2 pale kuna faida. Asikwambie mtu mimi nimeanza na kilo 2 hadi sasa hivi napika zaidi ya kilo 2. Ila ukiwa na nia unafika mbali, usipokuwa na nia haufiki mbali.
Fika mbali.
Hata mimi yupo mtu anayenipa ushauri, naweza kaniambia bwana, biashara wiki ngumu, natamani hata kulala, ananiambia hapana, nyanyuka nenda.
Ndio.
Na hasa ukimpata mtu ambaye anajua kwamba hii kazi ina faida gani. Hata mama yangu alitoka kwa juu hapa, ana mume wake, ana miaka naye si mingapi, si tofauti hata mimi, bado mdogo sana, mtoto wake. Unaona? Lakini hadi leo umeona kaachana na mume wake, bado naye na maisha yake ndio haya mantilie. Unaona? Na ananyanyuka, anakuja, anaamka, anaye mume ana miaka naye ngapi, na ana watoto na wanajukuu. Kwa hiyo yani mume anabaki kuwa mume, kazi inabaki kuwa kazi, ili mradi tu mkishirikiana na mkielewana, hakuna kinachosumbua. Basi ila tu mume wako akishakukubali kwamba mke wangu mimi kazi yake ni mama ntilie, akusumbui.